Ishara ni Lensa Odingo. Rais Uhuru Kenyatta amekariri agizo lake kwa asasi za usalama nchini kuwapa nafasi makurutu wanaofuzu kutoka shirika la huduma ya vijana NYS kujiunga na vikosi mbalimbali. Rais Kenyatta alisema NYS imebaini kuwa vijana wanaofuzu ni wa kutegemewa, wenye tajriba na wenye bidii.
Baada ya kufika kileleni mwa mafunzo ya kipindi cha miezi 6, siku ya makurutu 7,300 kufuzu iliwadia leo. Ingawa masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19 yalizuia familia na marafiki zao kuwatembelea, bado safari ya mafunzo iliendelea na kila mmoja akala kiapo kutumikia taifa. Ni hafla aina yake iliyopambwa ikapambika, ambapo makurutu hawa walionyesha maarifa yao.
Tuwape makofi.
Taasisi hii imefanikiwa kutoa mafunzo kwa mahafali 14,000 mwaka huu pekee, huku Rais Uhuru Kenyatta akitoa wito kwa asasi za usalama nchini kuajiri makurutu hawa katika vikosi mbalimbali vya usalama nchini.
Indeed, in the just concluded KDF recruitment exercise, 500 NYS graduates were recruited. Today, I once again reiterate my directive to the National Police Service and all other discipline services to redouble their efforts towards the absorption of the NYS cohorts into their ranks. And indeed, Inspector General, wakati unafanya recruitment next year, hawa vijana wawe huko mbele, mstari ya mbele.
Akipongeza vyombo vya usalama kwa kutekeleza agizo lake la awali kuhusu kuajiriwa kwa vijana waliofuzu kutoka NYS, Rais alisema vijana hawa wa NYS wamedhihirisha ukomavu, bidii na wanaweza kuwa wafanyikazi wa kutegemewa. Rais alidokeza kwamba serikali imenufaika pakubwa kwa kutumia NYS kutekeleza miradi muhimu ya serikali.
I further urge all government departments to leverage on the pool of skills that abound in our NYS graduates for employment in the areas of infrastructure, rehabilitation, security, customer care, vector control.
National Youth Service has made notable development contribution spread across the national and beyond. The contribution in manufacturing, food security, and housing, to name a few, target providing timely solutions to national development challenges.
Those that graduate with trade in different skills areas have proved to be a cut above the rest, as attested by their employers.
Mahafali waliofuzu hii leo watatoa huduma ya kujitolea kwa taifa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Nancy Okware,